Ni AC Company ambayo ni chaîne ya television iko katika nchi yetu ya Congo na katika Sud Kivu, katika mji wetu wa Uvira. Tuko hapa watumishi wa Mungu wa Ubembe Conference UCRM ambao tunakuja kwenye kipindi chetu cha uamsho, baragumu la uamsho. Mimi ambaye ninatoa kipindi kwa sasa hivi kukisimamia naitwa Reverend Kiombwe Ekioshi Leonard. Tuko hapa pamoja na Reverend
Esombola Mbuto.
pamoja na
Reverend Kingilicho Elias.
asante sana. Na kabla tujaenda, shabaha yetu itakuwa kutangaza neno la Mungu kwa mataifa yote katika kipindi hiki chetu cha baragumu la uamsho. Tunaendelea kushukuru directeur manager wa kipindi wa chaîne ya televizio ambayo anaitwa Charles. Tunashukuru Mungu kwa sababu amemwezesha kupata nafasi yeye kuipatia Mungu kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo tutaomba mchungaji Reverend Kingilicho anaweza kufungua kipindi chetu kwa maombi. Karibu.
Baba wa miujiza, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa hii asubuhi kuwa hapa kwa ajili ya neno lako, kwa huduma ambayo itakwenda kufanyika katika ulimwengu mzima kwa Ubembe Conference, baragumu la uamsho kwa siku za mwisho. Tunaomba baraka, tunaomba amani, tunaomba ukingo na ulinzi wako, tunaomba ushindi katika damu ya Yesu. Amen.
Amen. Katika kipindi chetu hiki tutakuwa tunasikia neno la Mungu kwa muda wa dakika 15 na tutasikia pia wimbo wa kwaya au wimbo wote ule, na pia tutakuwa na muda wa kuweza kuombea watu walio na mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo wakati mahitaji yatakuwepo ya wagonjwa, ya watu wenye mashida mbalimbali, yale mahitaji yote yatakaribishwa, na hata hivyo tutaombea hata nchi yetu na mji wetu. Kwa hiyo ikiwa kuna wimbo pale studio, tunaomba wimbo wa kwaya ili tuweze kusikia wimbo huu na baadaye tutasikia neno la Mungu. Karibu sana.
Asante sana kwa presentateur wetu. Kwa jina tayari mmekwisha sikia, mimi ni Reverend Esombola Mbuto, mtumishi katika UCRM. Na pasipo kuponda muda, tunapenda kwa siku ya leo tuweze kufundishana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ni 5 na mstari ule wa 19. Tunaposoma pale neno la Mungu linasema, msimzimishe roho. Amen.
Amen.
Hilo ndilo neno ambalo tutaweza kuzungumuza kwa siku ya leo. Tunajua kwamba tunakuwa na kanisa la Tesalonika, kama vile Mtume Paulo ameanzisha makanisa mengi huko, na mojawapo ni hiyo Tesalonika. Tunakuwa na Korinto, na makanisa ikafunguliwa fasi nyingi, Efeso na popote pale, na makanisa yameanza vizuri kabisa. Watu walipokea neno la Mungu na kiu na shauku kubwa, na waliendelea vizuri katika imani. Hata katika mji wa Galatia neno lile liliweza hubiriwa na injili ikawa vizuri kabisa, na watu walikuwa wanashindanisha injili. Cha kushangaza ni kwamba zaidi watu wako wanaendelea kuota kiroho, na ndivyo shida zilikuwa zikiwatokea, na shida zilizo nyingi, majaribu, pia walimu wa uongo na mambo mengine yaliweza kuwafikia, na yale yaliweza kurudisha walio wengi nyuma. Na katika yote Paulo alikuwa muhimishaji wa kanisa na kuamusha kanisa. Alianza na Wakorinto kuwasogeza ili wawe umoja, sababu kanisa ilikuwa nishakuwa kama vile kugawanyika. Wamoja wanapenda wao wa Paulo, wengine wanaitwa sijui wa Kefa, wengine wa Yesu, mambo kama na yale. Lakini Paulo anawauliza, je, huyu Yesu amegawanyika? Haikuwa vile. Kumbe ilibidi watu warudi katika umoja wa kiroho na waendelee vizuri na injili na katika imani. Na Galatia shida iliweza kuweko, na Paulo anakuja kuwauliza, enyi wa Galatia, nani amewaloga? Ni kwamba aliona mwenendo wao kwa mwanzo ulikuwa mzuri, na sasa mwenendo umegeuka. Na kama umegeuka, Paulo anawauliza, nani amewaloga? Mulianza kiroho, sasa munaingiza kimwili. Si yale tu, ni kwamba ni katika makanisa mambo kama na yale yanaendelea kutufikia. Na ndiyo Tesalonike nayo walikuwa watu wa kiroho, watu wanaendelea vyema, lakini ilikuwa kuonekana nini? Inaonekana kwamba watu walianza didimia kiroho, watu walianza kupoteza mlengo wao wa kwanza. Na ndiyo Paulo anawakumbusha kwa yale yote jinsi wameanza kanisa. Kanisa tumelianza kiroho, kanisa tunalelewa, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu Paulo anasema nini? Wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu. Nanyi ambao mmeshampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu, nyinyi mnaongozwa na Roho. Na kama mnaongozwa na Roho kama wana wa Mungu, wana ama waenda mbinguni, munatoka duniani munaenda mbinguni, ni sherti muendelee na hali ya kiroho. Na ndio sababu aliwahimiza watu wa Tesalonika, musizimishe roho. Kuna mambo ambayo yanaweza kuzimisha roho, ni mambo ambayo inakuwa katika muundo wa dunia. Paulo anasema nini kwa Dema? Dema ameniacha, amekumbwa na dunia hii ya sasa. Dunia ya sasa huu inakumba watu. Enyi watu wa Uvira, watazamaji wa hii AC Company na wasi, musingelikumbwa na mambo ya dunia ya sasa. Uvira, Inakuwa ni mlango kabisa wa kuingiza, unaingiliwa na mazambi ya kila aina. Na leo tunaweza linganisha labda kama na Sodoma ama Gomora, lakini mambo ya kiroho iko inadidimia. Watu wanakuwa wanajiita wa kiroho, lakini yale ya kiroho haionekani kabisa katika imani ya watu. Hata watumishi walio wengi wanakumbwa, inarudisha watu nyuma na imani inadidimia. Ni kitu gani kile? Ni sababu roho iko anaenda anazimika kwa walio wengi. Lakini na wasi watu wa Uvira, msizimishe roho, mulinde imani, muendelee kupiga vita vilivyo vizuri. Wakati tunapiga vita vizuri na mwendo, tutaendelea kulinda na kulinda imani yetu vilivyo. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapendwa katika Kristo, unajua yale ambayo yanaweza kuacha imani yetu tunailinda na tunaipiga vizuri mwendo, ni kwamba tuwe watu ambao tumeokoka kikamilifu na tufanye bidii tuweze kuonyesha kwa watu wote kwamba sisi ni waenda mbingu, sisi tumeokoka, sisi hatuko tena wa dunia hii, sisi ni mali ya Mwokozi hata milele na milele. Jina Bwana libarikiwe. Jueni kwamba wale ambao wameokoka, Roho Mtakatifu tayari wamempokea, na wakati ulimpokea kwa hiyo namna, basi linda ile ritmi ya Roho Mtakatifu na ataendelea kumchochea huyo Roho ndani ya maisha yako. Tutajilinda namna gani? Kwanza tunajitunza safi, utakatifu. Ule utakatifu ndio unakusogeza karibu na Yesu Kristo. Na jambo la pili ni maombi. Kwa njia ya maombi tu, kama vile Injili ya Luka inasema tuombe siku zote. Maombi yetu yawe ya siku zote. Tuwe na vipindi vingi vya maombi. Nyumbani kwako usikose maombi. Katika safari, wengi wanafanya masafari ya kwenda huko na huko, huko wakisahau kwamba wao ni waenda mbingu, huko wanatupa maombi sababu hawako karibu na machungaji. Lakini si yale ya kwenda mbingu. Siri ya kwenda mbingu ni kwamba unakuwa na maombi yako ni siku zote. Na jambo la pili ambalo linakusaidia kutunza ule roho usimzimishe ni neno la Mungu. Kupenda sana kusikiliza neno la Mungu, kupenda sana kulisoma neno la Mungu, sababu wakati Yesu ametuma wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mtangaze Injili, wale ambao wataamini kwa jina langu mtawabatiza wafanyike kuwa wanafunzi wangu. Mwanafunzi wa Yesu ni mwenye anajifunza vya Yesu kila siku. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika shule kuna wanafunzi wazuri na kuna wanafunzi wabaya. Wao wazazi wao wanashutuka mwisho wa mwaka, mtoto alikosa, mtoto anapata 40%. Mtoto wangu, hapana. Ulimpatia shauri gani wakati iko anasoma kwa mwaka? Mwanafunzi mzuri ni yule mwenye anaingia shuleni, anafuata shule, masomo yote ameandika vizuri, maelimu yote, kufika nyumbani ana revoir, anasoma, iko anajifunza. Na kirudi kwa masomo tena, mwalimu akiuliza kwa yale yenye alifundisha, mwanafunzi atapandisha kidole sababu iko anakumbuka yale ambayo alijifunza nyumbani. Ila walio wengi huwa sio wanafunzi wanaojifunza, lakini mwanafunzi ni mwenye anajifunza regulierement, siku baada ya siku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata Biblia inasifu watu wa Beroya sababu walikuwa wanafunzi wazuri. Eti walikuwa wanalifuata neno la Paulo, kufika kunyumba tena wanajifunza, wanafunzi wazuri tena. Eti walikuwa wakarimu sana. Na sisi je, Uvira tutaitwa wanafunzi wa modele gani? Je, unaposikia huko kanisani, unafika nyumbani tena unayasoma yale uliyosikia kule kanisani kwenye shule letu, pamoja na watoto, pamoja na baba, pamoja na mama nyumbani kwenu? Kama sivyo, muanze tena upya nyumbani kwenu, muwe wanafunzi wazuri wa Yesu. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, na wasi msizimishe roho. Na kama tunaweza zimisha roho, Hapo tunasema nini? Kuzimisha roho inalinganishwa na moto. Hapo roho analinganishwa na moto. Hata kazini unakokwenda, tembea pote na Yesu, tangaza Yesu, hubiri Yesu, shuhudia Yesu. Ule ni moto wa Roho Mtakatifu huku unabubujika ndani mwako, na ndio sababu unapata courage ya kutangaza na kushuhudia Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, mnajua mambo mengi yanaweza kuzimisha. Jambo moja na lililo ngumu zaidi na shida ni dhambi. Dhambi ndio iko kitu kibaya kabisa, ndio maji mepesi sana ya rahisi ya kuzimisha moto wa Roho Mtakatifu. Na kwa vile ulivyopokea, hebu jitenge na dhambi. Uwe mtu wa kuogopa Mungu maisha yako yote. Uwe mtu wa kulinda imani yako, uwe mtu wa kupenda Mungu sana, sababu anayependa Mungu anamuogopa, ni mcha Mungu. Wacha Mungu, Biblia inasema kwamba ni watu walio na akili. Na kama ni watu walio na akili, kwa hiyo mulinde mwendo vizuri, mulinde imani vizuri, na mupiganishe kabisa imani yenu manyumbani tuliko, katika kazi na mahala pote tulipo katika mji wetu wa Uvira, hata katika DRC yetu. Wakati tunalinda hivyo, basi tunakuwa na Roho Mtakatifu anatuongoza siku baada ya siku, na tutamzimisha kamwe. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, chukueni muda katika mafikara yenu, katika elimu zenu kwa nyumbani, mujimize ili mujitie moyo wa Bwana. Aliyeokoka anakuwa na muhuri wa Roho Mtakatifu. Aliyeokoka mali ya Yesu hiyo, basi ni mwanafunzi wa Yesu au mwanafunzi mzuri. Na katika maneno ya Mungu tunakumbushwa kwamba imani tuilinde katika utakatifu, na hapo tunamsogelea zaidi Yesu kwa njia ya maombi na kwa njia ya kusoma ama kusikia neno la Mungu mara kwa mara. Sasa katika kitabu cha Yakobo sura 4 ule mstari wa 8 anasema nini? Tunapomsogelea huyu Mungu naye anatusogelea. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho kitaacha wewe umsogelee Mungu. Kumsogelea Mungu ni kwa njia ya maombi huku ukiwa mtakatifu, na katika kusoma neno la Mungu zaidi. Ni hapo naye Mungu anakusogelea, unakuwa rafiki na utaanza sikia shamla shamla ndani yako, sababu Roho iko analeta vitu vipya vipya na vingi ndani ya maisha yako. Na walio wengi sababu ya kuzimisha, sababu ya dhambi, wanaanza jitenga na imani, wanaanza kimbia hata kanisa, wanaanza kimbia hata wafuasi wenzao. Hiyo inafika mara kwa mara, lakini Biblia inashuhudia waziwazi, msikose kukusanyika na wengine kama ilivyokuwa desturi ya wale wenzetu wa kwanza. Tusimame imara katika imani, tuilinde, na vile vita tutaendelea kuvipigana na tutamaliza mwendo wetu vizuri. Kwa hiyo Mungu awabariki na bariki neno lake kwa siku ya leo katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante sana Reverend Mbuto kwa neno nzuri juu ya watu wasimzimishe Roho Mtakatifu. Na hiyo ni moja ya malengo ya Ubembe Conference pour le Reveil Mondial. Tunahitaji uamsho, na ndio tutatangaza habari hizo ya kwamba watu wasimzimishe Roho Mtakatifu, sababu kwa kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi cha kuweza kuhubiri Yesu mahali popote pale katika ulimwengu mzima. Na ninakumbuka kwa neno lake amenikumbusha jinsi Paulo anaongea katika wa Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema kwamba Roho ananena waziwazi katika siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Ni Roho anaongea. Maneno ya Mungu, Biblia ni neno la Mungu, na ni Roho Mtakatifu ameongea ndani yake. Wakati tutakuwa tumemzimisha Roho Mtakatifu, tutakuwa tumezimisha neno la Mungu, na mapasho ya Mungu yanataka kwa ajili yetu kwa wakati wote ule wa maisha yetu. Kwa hiyo kupitia vipindi hiki cha Baragumu la Uamsho ambacho kitakuwa kinatolewa kila siku ya tatu na saa 1 ya usiku na Ubembe Conference. Itakuwa kipindi ambacho kila msikilizaji ataona manufaa yake. Utasikia neno la Mungu kila siku ya tatu na saa 1 ya usiku katika saa zetu za hapa Uvira katika nchi ya Kongo, na pia tutasikia kila mara watu wakiombewa kwa mahitaji yao. Hivyo tutakaribisha Revera Kingilicho, anaweza akaombea hata wa watu walio na mahitaji, wagonjwa, wakosi na watu wengine. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Afya unawajua na unawaelewa, wamama wenye mimba unawajua, wale watasa unawajua, watoto wachanga unajua, hasa familia zetu Bwana uokoe na ulete amani. Watoto wetu wa vijana kama vile wasichana wote unawafahamu, wana mahitaji mbalimbali, wana mahitaji mengi, wana shida mbalimbali. Yesu wa ishara, tunaomba juu ya nchi yetu, territoire vile yetu ya Uvira, tunaombea teritwari ya Fizi, tunaombea teritwari ya Mwenga, tunaombea teritwari ya Walungu na Shabunda. Bwana, tenda miujiza wako uonekane Bwana katika este ya Kongo, we mwenyewe ujifunue na ujionyeshe. Tunaombea Kongo yote kwa jumla. Bwana mwenyewe unajua vita, magumu, matatizo, unajua shida zote ambazo zinakuwa katika nchi yetu ya Kongo. Tunaombea waongozi wetu, uwabariki, uwape akili na fahamu, maarifa na hekima kwa kuongoza nchi yetu. Bwana asante sababu kwa Mungu. Tunaombea majeshi yetu pia, watie nguvu za kutumika kazi yako kama vile ulivyo Bwana. Tunaombea kanisa lako ulimwenguni na tunauombea uamsho kama vile baragumu ya siku za mwisho ambayo tunayoombea juu ya uamsho kwa kanisa na kwa ulimwengu wote mzima. Yesu, utende ishara, moto usizimike kwenye madhabahu, kanisa lako lipate kuamuka. Viongozi wa makanisa wote ambao wanaohudumia kanisa, Bwana wangu utende ishara, kanisa liamuke kwa siku za mwisho, na wajue mbinu za shetani, hata wajiweke tayari katika mambo yote. Bwana mwenyewe utaficha kanisa, utaliongoza kanisa, utaliangazia kanisa na utaleta amani. Asante sababu wewe ni Bwana. Tunaombea familia, unazijua magumu ndani ya familia, unafahamu. Bwana ulete amani. Mbinu za shetani tunazikemea, mbinu za giza tunaziharibu, na mipango yote ya shetani tunayabomoa katika jina la Yesu. Bwana uonekane kama Mungu na uokoe walio wako, uwape nguvu za ushindi na amani kutoka kwako izunguke walio wako tangu sasa hadi siku utakaporudi Bwana Yesu. Amen.
Asante sana kwa watumishi wa Mungu Revera Mbuto na Revera Kingilicho. Tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umeweza kutuhudumia neno la Mungu, na tumepokea salamu na baraka nyingi za kutoka kwa Revera Kingilicho katika maombi ambayo ameweza kutuombea. Labda tutaendelea kuwasalimu wandugu kwa dakika moja. Viongozi wote wa UCRM wenye wako katika nchi ya Kongo, tunaweza hata kuombea wenye biko huko Marekani, Australia, wote tunawasalimia. Wenye biko Ulaya, salamu zetu ziwafikie mahali popote mlipo. Na leo tumeanzisha kipindi hichi cha Baragumu la Uamsho ambacho kimefunguliwa siku ya leo hii na kitaendelea kila siku ya tatu saa 1 ya usiku kitakuwa kinapeperushwa na AC Company hapa. Directeur Charles atakuwa wakati wote kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya neno lake, kwa ajili ya kupeperusha kipindi hiki. Bwana tubariki sote na tutafunga kipindi chetu kwa maombi. Bwana Yesu, asante kwa sababu ulitupatia muda mzuri sana wa kuwa mbele zako wakati huu ambapo tumekuwa hapa kwenye shene hii ya television ya AC Company. Mungu, tunaomba msaada wako kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vitakuwa kuwepo huko mbele. Na tunashukuru kwa kipindi hichi, tunashukuru kwa siku ya leo ambapo watoto wetu wameanza masomo. Uendelee kuwalinda, uendelee kuwapa afya njema, na wazazi waendelee kuwahudumia watoto wao. Mungu, bariki shene yetu ya television iendelee na ulete mahitaji yote yanayohitajika kwa ajili ya shene yetu, ili kipindi hiki na vipindi vingine viendelee kuwa na baraka kwa maisha yetu wote. Katika jina la Yesu tunashukuru hivyo, amen.
Amen.